Na mtazamaji wa Mahaasin TV hapo ulipo, leo tumekuja maeneo ya Buguruni huku tumekuja kumtembelea ndugu yetu huyu. Yeye mwenyewe atapata fursa ya kujitambulisha yeye ni nani na ni vitu gani hasa ambavyo vinavyomkabili yeye kama yeye. Kwa hiyo ambatana nami hivi sasa mpaka tamati. Habari yako?
Salama tu.
Jitambulishe kwa majina yako yalikuwa timilifu.
Naitwa Juma Suleiman Sefu, ni mkazi wa Buguruni kwa Mnyamani. Matatizo haya yamenianza baada ya kama miaka 10 iliyopita hivi. Nasumbuliwa na miguu imevimba, afu mmoja ukapasuka ukatoka kidonda, ndio changamoto kubwa ninayopitia.
Kabla ya kuelezea yote hayo, ni kitu gani ambacho kilichosababisha, yani ile asbabi mpaka kupelekea mpaka katika hali kama hiyo?
Sababu ilikuwa yani mguu ulikuwa umevimba ghafla tu, yani sijafanya chochote, yani ukavimba alafu na ndio ukapasuka, ndio ukawa kidonda, ndio mpaka kama unavyoniona.
Hujakanyaga chochote miiba labda?
Hapana, sijakanyaga kitu chochote, yani imevimba wenyewe.
Labda sasa katika kuvimba ulipopasuka ushawahi kwenda katika kituo chochote cha afya?
Nishawahi kwenda kituo cha afya Muhimbili, wakanipima. Kuna tatizo moja aliniambia, ila kwa jina nimelisahau, yani ndio ugonjwa huo ndio nilikuwa naye, ndio nikawa nahuzulia kliniki pale. Sasa kutokana na changamoto za kifedha sasa hivi ndio imenibidi niache nitulie nyumbani kwanza.
Pole sana.
Asante.
Labda sasa katika hiyo miguu yako katika kuvimba ilikuwa yote miwili ama mmoja ukaanza mmoja baadaye ndo ukapelekea wa pili?
Umeanza ni mguu mmoja huku wa kulia. Baada ya kulia alafu ndio ukaja wa kushoto, wa kushoto sasa ulivyovimba ndio ukapasuka sasa. Ndio ikawa changamoto ya kidonda nauguza mpaka leo hii.
Na labda katika iko kidonda na ushawahi labda kupima katika vipimo vingine kujua kama kuna ugonjwa wote zaidi ya huo?
Nishawahi kupima kwa alichoniambia Muhimbili pale, ndio kwa ugonjwa huo ulionitajia. Sasa ndio nikafuatilia kliniki pale Muhimbili, nikafuatilia mpaka ikafika stage sasa kwenda kufanya operation. Sasa swala pale la kifedha ndio likashindikana sasa kwenye operation. Ndio maana unaniona mpaka leo bado nipo nyumbani, lakini Muhimbili nahudhuria vizuri tu kliniki.
Labda sasa katika hizo gharama ambazo ulizoambiwa hapo hospitali ya Muhimbili, labda ni kiasi gani ambacho hasa kapelekea ukashindwa kujitibia?
Karibuni operation kanatimia 600,000. Sasa haijajumlisha ile, kuna gharama nyingine labda za kukaa Muhimbili labda pale na madawa, lakini kwenye operation peke yake ni ilikuwa 600,000.
Pole sana.
Asante, nashukuru.
Na mtazamaji, kama unavyomuona na kumsikia, kiukweli hali yake si nzuri, na ukiwa na tuseme, sijui nisemeje, lakini kwamba ukiwa na huzuni ambayo iliyokujaa ama ya karibuni waweza ukadondosha chozi. Kiukweli inahuzunisha na kusikitisha. Lakini sasa tulivyokuja umetupokea pale, je, labda katika kutembea tembea kwako kuna maumivu yoyote labda unakuwa unayapata?
Katika kutembea kwangu kuna maumivu kusema kweli, nikitembea kwa muda mrefu au sehemu kwa hatua kidogo kama mita 100 hivi, basi usiku kulala kwake na kwa shughuli usiku, kwa sababu kishatulia miguu ndio inauma sasa. Ndio natumia dawa za maumivu kila wakati.
Sasa na iko kidonda labda hospitali, lakini umeenda naona bandage hapo.
Sasa hivi natumia kufunga mwenyewe kwa sababu hospitali kila siku ikiwa 3,000 kwenda kusafisha kidonda. Na mimi uwezo huo, maisha yenyewe si unajua hapa ninavyoishi, maisha ni magumu, nashindwa.
Sasa labda katika iko kidonda, maana kipo kwa chini ama kwa juu?
Kidonda kipo maeneo yote haya yani. Ni mguu mzima yani, kasoro kwenye vidole tu na nyuma kisigino, lakini mbele kote huko ni kidonda kitupu.
Sasa labda katika hizo dawa ambazo unazotumia Unasema za maumivu, unatumia za maumivu za kumeza peke yake ama kuna sindano pia unachoma?
Hapo hapo kwenye kidonda natumia dawa tu za PPF. Ndo nafungia kwenye kidonda hapo, na nikibatikaga kwenda kupata senti kidogo na naendaga kuchomaga shindano nazo zile. Shindano zake gharama yake si 4,000 moja, yani ndio naendaga kuchoma
Ndio ni kwa siku.
Kila moja 4,000, kila moja kila siku nachoma moja. Ndio hivyo.
Sasa mimi acha nikupe fursa ya kuongea na watazamaji ambao wanafuatilia katika kipindi hiki chetu. Hebu toa yale ya moyoni kwa watazamaji, vitu gani bwana, labda ungependa hivi na hivi, toa ya moyoni yote.
Mie kikubwa nachohitaji kwa Watanzania ni msaada wao, kwa sababu matatizo yanakutwa na kila binadamu, na mimi naona hii ni zamu yangu imenikuta, hamna mtu alioomba ila Mungu ndio anampa mtu malazi na ndio anamtolea mtu malazi. Kwa hiyo mimi nawaomba sana Watanzania, kwa mtu mwenyewe chochote kile nahitaji msaada wake.
Watajie basi na namba za simu.
Namba zangu za simu ni 0765 29 59 71.
Rudia tena.
0765 29 59 71.
Na mtu ataka kutuma sasa, ni jina gani ambalo linalotokea?
Jina langu linatoka ni Juma Sefu.
Juma Sefu.
Juma Sefu.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, tazama umemsikia na kumtazama na hali yake kama ulivyoiona. Kiukweli hali yake si nzuri, ni mbaya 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 mbaya. Na huyu ni bado kijana, ana majukumu mengi ambayo ya kufanya, lakini sasa hawezi akatimiza majukumu yake kama kutafuta riski na mingineyo, kwa sababu miguu ndo kila kitu. Hawezi akaenda kama kazini au kutafuta vibarua, kwa sababu kutembea na miguu ndio ugonjwa ndio umejikita hapo hapo. Kwa hiyo kama ulivyosikia, namba za simu ni hizo, na jina umesema kwamba
Naitwa Juma Selemani Sefu.
chochote ulichokuwa nacho, chochote ulichokuwa nayo, ukiwa na shilingi 50, shilingi 100, we mtumie tu mwenyewe, ili mradi apate kunusuru hali yake, ayapate kuendelea na majukumu yake kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Kama una chochote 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 ulichojaliwa nacho na Mwenyezi Mungu, kama shilingi 100, 500, mtumie kwa nambari za simu ambazo zinazopita hapo chini. Tambua ya kwamba ulikuwa nami Muhidin Dualaika, lakini siko peke yangu, nilikuwa na Juma Mbulu, ndiye alikuwa nyuma ya kamera, ndiye ambaye anakuletea picha ng'avu kabisa katika siku ya leo. Shukran Jamil, baadhi.